Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
There you go. Niko na mchungaji Frank Maina. Pastor Frank Maina anatokea eneo la Gachie katika kaunti ya Kiambu. Na aliweza kujihusisha na masuala ya uhalifu kwa mara ya kwanza katika mwaka 1989, 1989. Kamiti is my very good name. Pastor Frank, we are here.
Yeah, welcome.
Na tunashukuru Mungu sana ya kwamba tumepata nafasi ya kuweza kusikiliza ushuhuda wako 1989. Some of us ndio tulikuwa tunazaliwa, ndivyo na wewe ulikuwa unaingilia masuala ya uhalifu. Like ilianza aje?
Kwanza kabisa niseme ndugu Kamiti, mimi nilizaliwa katika mtaa wa Eastleigh na kulelewa pale, na nimezaliwa katika kambi ya jeshi.
Yes please. Oh.
Maana babangu alikuwa ni mwanajeshi wa wanahewa na mamangu alikuwa daktari wa kijeshi. Kwa hivyo kama ni discipline ile ya watoto wanapewa, nilikuwa na bodhi ya uzazi na ya kijeshi. Lakini baada ya mwaka wa 82 ile jaribio la mapinduzi, sisi tuliweza kutoka nje ya kambi na tukawa tunaishi nje ya kambi pale tu Eastleigh. Maana tumezaliwa pale Moi ya Base Eastleigh.
Yeah.
Kwa hiyo tulitoka nje na tukaanza kuendelea na maisha. Wakati huo nilikuwa na miaka karibu 17. Niko na 17 years. Na mimi nimekuta vijana mtaani pale Eastleigh wanacheza karata.
Yeah.
Na unajua karata inahusisha pesa. Kwa hivyo nilipoona mtu anawekelea pesa zikikulwa, anaingia kichochoro, mtu anarudi na manoti. So nikataka hata na mimi kuwa kama wao.
Yes.
So nimejikuta na mimi nimeanza kucheza karata, na katika ile hali ya kucheza karata nikajikuta ninataka pesa za haraka za kucheza karata. Njia ilikuwa tu kwa sababu sikuwa nimeajiriwa wakati huu.
Yes.
Then mimi nikajiingiza katika masuala ya uhalifu. Ilikuwa pale wale wanajua miaka hiyo ya 80 tulikuwa na Wahindi wengi sana Eastleigh. Eastleigh kulikuwa na Wahindi wengi na tulianza kuwanyang'anya watoto wa Wahindi zile baiskeli, maana wao walikuwa na afford zile baiskeli zinaitwa mountain. So tulikuwa tunawanyang'anya, tunaenda tunauza mahali kunaitwa Mlango Kubwa. So tunawanyang'anya, tunauza Mlango Kubwa. Pesa zile zilikuwa ni kucheza karata na mihadarati.
Yep.
Kwa sababu wakati huo ndio mihadarati ilikuwa mingi sana Eastleigh. Nakumbuka hata for the first time mimi nimetumia ile bangi inaitwa hashishi. Na hashishi ukibadilisha jina, ulibadilisha zile jina hashishi ndio ilikuwa shisha.
Oh, okay.
Jina halisi ya hiyo bangi ilikuwa inaitwa hashishi kutoka Uarabuni. Na ile bangi ukivuta mawingu inashuka. Na kwa kweli ukivuta mawingu ikishashuka hakuna kitu huwezi fanya. So tumeanza kunyang'anya watoto wa hindi baiskeli, tunauza, biashara ikawa ni mihadarati na karata, mihadarati na karata. Na kwa sababu hauna pesa utafanya nini? Ni lazima usupport hiyo tabia yako.
Yeah.
So tukajikuta kazi yetu ilikuwa ni kuwaibia watoto wa Hindi hizo baiskeli na kuziuza na kutumia kwa mihadarati na karata. Then ikaendelea zaidi sasa tukaona hata baiskeli hazitoshi, tukaanza kuwanyang'anya Wahindi zile gold. Kule Eastleigh naziita ndechu. Ndechu ni zile chain za dhahabu. So tuchukue hizo dhahabu na tunauza. Pesa ilikuwa tu ni ya mihadarati na karata.
Lakini hamwajeruhi hawa. Ni kuiba tu, ni kupita nayo.
Hatuwajeruhi, lakini ukileta fujo unapigwa. Kichapo lazima. So mara nyingi tulijikuta tumeingia pole pole tu, na kwa sababu hakukuwa na mtu wa kutuambia. So ule uhalifu ulienda ni kama uliendelea kukua kutoka kiwango moja hadi kingine.
Hadi kingine.
Sasa tumetoka kwa baiskeli tumeingilia mikufu ya dhahabu na vibeti.
You are graduating now.
Ni graduating. Tukaendelea kutoka kwa mikufu ya dhahabu, vibeti, tukaendelea kwa vipuli za magari.
Hey.
Unaona? Sasa tunaiba vipuli za magari na mchanganyiko wa hizi vitu zote tunauza, unajikuta pesa tu ni za mihadarati na karata. Na kitu kingine nilijua ni kana kwamba mara nyingi kwa sababu nilitaka kuwa kama mtu wa vijana wengine. Pale ulikuwa unaona kijana anavaa viatu za bei na unataka kuwa na hizo vitu za bei. So shida ikawa ni kana kwamba kwa sababu ya kutaka kuwa kama mtu nilianza kujihusisha na hiyo mambo. Unataka kuwa na ile tunaitanga vijana wanaitanga ruku.
Uchape luku.
Kujichapilia. So unajikuta kana kwamba kununua kiatu ya Sahara Safari Boot ilikuwa ni zaidi ya 1000, Na 500.
Kitoka kwa barabara wanakutambua.
Na wakati huo ni miaka ya 80, ilikuwa pesa mingi, ni pesa mingi.
It was a lot of money. Yeah.
So nikajikuta na mimi nimeanza kuvaa kama vile.
Mhm. Mhm.
Na kitu kingine niligundua, na hiyo ndio shida tuko nayo kubwa, ni kwa sababu najikuta wazazi wetu hawakuwa na muda mwingi na sisi. Kwa hivyo hata wakati tunabadilika hawajui.
Okay.
Ukiangalia katika hili masikio yangu nimetoboa. Na hiyo nilitoboa hiyo miaka na mzazi hakutambua.
Mhm.
Kwa sababu ana time na mimi.
Mhm. Hako busy.
Hako busy sana.
Yeah, yeah.
Na hiyo ndio shida tuko nayo, kwa sababu wazazi wako na hali ya kuwatafutia watoto.
I agree.
Unasikia mzazi anashughulikia watoto lakini hana time na hao watoto anashughulikia. So hata zile vitu zikija zitakuta watoto wameharibika.
Mm. Yep.
So nikajikuta hivyo pole pole nimeingilia vipuli za magari.
Mhm.
Na nakumbuka siku moja nikiwa na nimeiba kio moja za Isuzu, tulikuwa tunaziita koto.
Mhm.
Koto ni ile kio ya plastic za Isuzu.
Mhm.
Koto ni ile sauti ilikuwa inatoa. So hiyo tulikuwa tunazibatiza tunaziita koto.
Oh, juu ya wakati una
Unaitoa.
Yeah.
So tukaiba hiyo kio tukiwa vijana watatu pale Aga Khan kwa Isuzu. Na tukakimbizwa sana kama tumepita ile njia ya wale umeshajua pale City Park kuna soko iko hapo. So tukapita pale, tulikuwa tunaenda kutokea kwa makaburi ingine inaitwa ya Jews iko pale Pangani roundabout.
Mhm.
So tulipokimbizwa, mimi nilienda nikalala kwa hizo makaburi kwa sababu tulikimbizwa na karibu soko mzima.
Yeah.
So nikiwa nimeweka kioo mchana, nikiwa nimeweka kioo hapa, the same same kioo ikavunjika.
Ni mchana.
Sasa unaona hiyo kioo umekimbizwa karibu uliwe na already imevunjika.
Kioo imevunjika.
Kuipeleka pale makaburini Kariakoo ikakataliwa. So hiyo kitu ikaniudhi sana, na nikaambia wale watu tulikuwa nao, mimi kama ni mambo ya kuendea vitu ambao karibu tuliwe na tena inakuja haiuzwi, situaminieni tuwe tunaamini tunaendea gari mzima.
So hiyo kioo mtauziwa kama pesa ngapi labda? Ah, mtaiba like mtauza kama how much?
Hiyo kioo ilikuwa inatoka 800, 900.
Hey, wakati huo ni pesa we.
Ilikuwa ni pesa mingi.
Yeah.
Lakini sasa unakuja kupata the same same kioo imevunjika. So imekataliwa.
Mm. Oh, so inakuuma like yeah.
Inaniuma sana. So nikaambia marafiki zangu kama hii kazi ni hivi, karibu tuuliwe, alafu sasa kioo imekuja imekataliwa. Mimi nataka tuwe tunaendea gari mzima. Sasa ujue stori za kuendea gari hizo huwezi endea na kisu. So ujue sasa hii ni levels unaingia. Unaona ulianza na tu baiskeli. Hauna mtu wa kukuambia, umejikuta tena uko na nini?
Machain.
Matching za dhahabu.
Mm.
Hakuna mtu anakuambia. Tena imefika mahali hapa ambapo sasa tunaendea vipuri za magari. Tena sasa imefika unakuta sasa tumetamani kuendea nini?
Mhm.
Gari mzima.
Gari yote. So ni kugraduate mlikuwa genki ya watu kama wangapi hivi?
Tulikuwa genki ya watu vijana 12.
What?
12. Na tuliterrorize Eastleigh na Huruma. Wale watu wanajua miaka wanajua. Tuliterrorize. By the way, watu waliogopa stima kupotea zaidi ya tetemeko la ardhi. Kwa sababu dakika 15 za stima kupotea Eastleigh, ile kazi imefanywa huwezi amini. Watu walikuwa wanapiga nduru stima zikipotea. Na kwa sababu sisi hata ombi letu mara nyingi hata tumejaribu kutoa mafuse kwa stima ili zipotee, ili dakika hizo tu tumechafua.
Ndivyo mchafue.
Yes.
So mmejipanga like hii genki yenu mko na ati nani amesimamia wengine nini? Mko na structure ama tu ni kukutana tu?
Pale structure ilikuweko kwa sababu kama mimi nilikuwa naongoza kikosi ya watu wanne, naye kuna mwingine alikuwa anaongoza kikosi ya watu kadhaa kulingana na ile jimbo umetoka, kwa sababu Eastleigh ilikuwa imegawanywa mara nne. Kuna Eastleigh ile ya upande wa mlango kubwa, kuna Eastleigh ya Race Course, na kuna Eastleigh ya California tunaita Calif, na kuna Eastleigh ambao walikuwa vijana wametoka pale majengo. So unakuta kila kikosi kina mtu wake, so mnaleta hizo vikosi pamoja. So katika hizi vikosi tuna kijana mmoja ambaye alikuwa na bunduki na alikuwa si Mkenya, alikuwa anaitwa Bokasa. So tulipo sasa taka kuanza mambo ya magari, hapo ndo tulimemhusisha awe kiongozi kwa sababu yeye ana bunduki.
Mhm. Mhm.
Na nikwambie kana kwamba wakati huo Eastleigh kulikuwa na makarasinga ambao walikuwa ni wachafu. Juu wana matuma mlete magari wananunua. So tulikuwa tunacholewa magari ile tunaendea. Kama ni Volvo, by that time kulikuwa na Peugeot 4 504, hizo ma Peugeot ndio zilikuwa na Volvo. Na nakumbuka kana kwamba wakati wa kwanza tumeendea gari pale nini Gitaru. Gitaru ya miaka hiyo, hapo ndo tumeendea gari na tukafaulu kuiba Volvo.
Na bonde huu msee.
Yeah, na huyu mzee. Na tukauza gari kitu 800,000.
Tukiwa watu 6.
Gari mlipata imepakiwa
Hii gari ilikuwa imecholewa, kuna mahali tulijua hii gari inakaanga namba fulani ni ya mtu fulani na ndio inatakikana. Mwizi hagezi kuiba gari, anaendeanga kile kitu anajua ametumwa. Si zile za kugezi kwa barabara. Nyakati hizo tulikuwa tunaendea gari ambayo mmeambiwa tunataka gari fulani iko mahali fulani. So tulipoendea hii gari na kukuja, tulipokuwa tunagawana pesa na tukafaulu mpaka kuileta mpaka kwa yule mtu alikuwa anaitaka. Tulipoileta, tulipokuwa tunagawana pesa, huyu jamaa wetu huyu Bokasa anasema tukigawana pesa bunduki inagaiwa kama mtu.
Hmm?
Bunduki inagaiwa kama mtu. So ikawa ni hasira zilikuwa nyingi kwa sababu tulianza kuona ni kama bunduki inagaiwa kila kama mtu, sidhani hata sisi tunaendea kila mtu ana bunduki yake. Unaona?
Hmm.
So mission yetu ilikuwa ni kupata bunduki. Na shida ambayo ilikuwa katika Eastleigh, hapo Eastleigh kuna ka estate kalikuwa kanajengwa kanaitwa Ushirika Estate. Kalikuwa kamegawanisha Eastleigh na Pangani. Palikuwa panajenga jengwa, wale wanajua historia ya hiyo mtaa.
Mm.
So kulikuwa na mijengo mingi, maana ilikuwa ni estate kubwa inajengwa.
Mm.
So tukajua kana kwamba polisi hawa Pangani walikuwa wanapita hapo watatu, tunawaita makabuti. Hawa walikuwa wanavaa kabuti, wanapita wanateremka.
Yeah.
Na wakirudi usiku wanarudi kama wamelewa. So tukajua plan yetu ilikuwa ni, na ni polisi watatu.
Mm.
Mara nyingi walikuwa wanaenda watatu. So tukasema si tukiwa watatu na jamaa moja alikuwa anaitwa Jenga, tukasema sasa tutaendea kila mtu bunduki ya,
Mnaendea kwa makarau?
si ndio?
Mwanyang'anye?
Tunawavinzia. Plan ilikuwa ni hatuna pesa ya kununua gari.
Hata nyinyi hamna mchezo. So mkapanga mkasema mnaendea bunduki kutoka kwa makarau
Yes. So tumepanga na mpango wetu kaingia, kwa sababu tulijua masaa yao ya kurudi ilikuwa ni kuanzia saa 8 saa 9.
usiku.
Yes. Hiyo kukienda kwa asubuhi ndio wanarudi. So na kama ilivyokuwa ombi letu likajibiwa, kwa sababu wale polisi walirudi wakiwa watatu na wamelewa. Tukawavinzia hapo race course na tukawanyang'anya bunduki tatu za G3.
How?
Za G3. Si kuwachapa. Ni kuwachapa, tumewachapa.
Na sasa juu wako kitu enyewe their judgment
Alafu ule mtaa tuliujua sana. So tukawachapa, tukawanyang'anya hizo bunduki na tukapotea nazo.
mashimo yote.
So kila mtu kuchukua bunduki yake ya G3, sasa tukagawana, kila mtu aende njia zake. Na hivyo ndivyo ilikuwa kawaida yetu, tukishafanya uhalifu mtu anaenda njia zake. So bunduki yangu nikaenda nikaificha mahali kulikuwa kunaitwa Eastleigh Garage. Kulikuwa na mahali palikuwa panamwagwa takataka sana karibu na garage ya KBS miaka hiyo. Kulikuwa na garage ya KBS sana pale Eastleigh. So nikaenda nikaficha bunduki yangu, nikaifunga bunduki yangu vizuri na nikaificha pale. Then nikatorokea Marakwet. Unaona? Na wacha nikwambie wazazi wetu walichapwa. Kwa sababu hiyo bunduki zilijulikana zimeibiwa na vijana wa Eastleigh.
Ay, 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 ay.
Watu walichapwa. Wazazi wetu walichapwa na tulijua yes, watoe bunduki za serikali, na watu wengi sana vijana ambao hawakuwa wamehusika.
Watoe bunduki ya serikali.
Alafu sasa tulikuwa tumeleta uoga ule mtaa. Hakuna mtu angezungumza story yetu.
Ati ni akina Frank.
Hakuna. Hakuna. Tulikuwa tunaenda mpaka chief. Chief anaandika barua tuende, lakini unamwandikia barua chief anasema sio yeye. Unaelewa? So ilikuwa tumeleta uoga katika ule mtaa. So nilipotorokea Marakwet, ujue sasa hii tuna do. Juu unakumbuka tulikuwa tumeiba kagari.
Mm, mm.
Alafu siku hizo hakuna kuweka pesa kwa bank, ni kwa nyumba.
Mhm.
Na hakukuwa na noti ya 1000, kulikuwa na noti ya 500 pekee. So zilikuwa ni manoti nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Ni manoti nyingi sana, manoti unajaza pilo. So mimi nikatoka hapo nikatorokea Marakwet.
Marakwet.
Tulikuwa nimejificha huko Marakwet, maana tulikuwa na familia ambao tulikuwa tunajua family friends walikuwa naishi huko. Babangu alikuwa rafiki na huyu mzee. So nikawa nimetembea huko, lakini kwangu ilikuwa ni maficho. Nikiwa msituni huko nikaona jamaa amebeba, hata hana nguo zote, amebeba bunduki kali kuliko ile nilikuwa nayo. Anachunga ng'ombe nayo. So mimi nikakaribia huyu kijana nikamuuliza, hii gun wanatoa wapi na kwa nini waogopi? Akasema huku wanakaanga na gun na nikitaka zinaweza patikana, inaweza patikana. Sasa hata hapo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona AK-47.
Huyu kijana akaniambia kuna gani zinakuja na ziwa zinauzwa. So mimi kujue nilikuwa na kama 85,000 cash
Those days.
kwa bag, ni pesa nyingi. Kwanza nilizibeba na bag nikihepa wakati tumenyang'anyana gani, nimehepa nayo, pesa ziko kwa unajua hatungeweka pesa kwa bank, haungekula hata hoteli za kifahari, ni ile kutuma na mkate na maziwa, maana hata kukula kwa hoteli ni uoga. So mimi nimesafiri, tumeenda Marakwet na nimeona gani sasa, na ujue nimekuja kujificha juu kuna gani nimeacha Nairobi.
Yeah.
So nikiwa huku, na ndio nasemanga spirit, roho ya wizi ijua hainanga heshima, hata itosheki. Unaona? So nikaonyeshwa vile jamaa tukakutanishwa, nikaambiwa, jamaa akaniambia kama ni wewe unataka gani hata tutakuletea mpya. Na by the way nilileta gani na rebo AK47 zilikuwa zinatoka Uganda mpya, AK47 hata ina rebo.
What do you mean?
So kule msituni nilikuwa nimefundishwa mambo ya kuidismantle, kuirudisha, kuweka marisasi, kupiga. So nilikuwa nishajua kutumia AK47 na ujue sijawahi, sikuwa nimeiona hapo mbeleni. So nilipo faulu kuletewa gun, shida ilikuwa ni kuibeba kutoka huko kurudi huku.
Kuileta Nairobi.
Unajua vile nilifanya? Kule kuna wakale wanatengeneza mangoma hizi za ngozi. Hizi ngoma zinapigwa na Wakorino. Sasa mimi nimenunua darama.
Ndarama.
Sasa mimi nimeenda nikabuy hiyo ngoma, nikaifumua. Nikaifumua, nikadismantle gun yangu na nikaipack ndani. Sasa ajabu ni mzito hii ngoma. Hata watu watageza. Sasa vile nilifanya mimi wakati nilishika tu, hata nilifunga mpaka kilemba. Nilifunga kilemba kama Mokorino.
Kama Mkorino.
Na nikafaulu kuingia kwa basi. Lakini ngoma ni mzito. So nikapatia mama bag. Huyu mama unajua kile alisema, nimeamini hao Wakorino wanaheshimu dini yao. Heri akae na ngoma lakini anipatie ba. Huyu mama ndivyo alisema. Hajui kile nimebeba hapa. Na by the way kwa sababu kulikuwa na road blocks nyingi sana kutoka hizo area. Na hiyo gani na hiyo nini kafaulu kufika Nairobi.
Ukakuja na ndarama ikiwa na bonde ndani.
Yes, yes, ikafaulu. Sasa nimerudi Nairobi. Nilipopita mtaani, juu nakumbuka nilifika masaa ya mchana mchana saa 8 hivi. Watu walianza kusema enye Bosco, nilikuwa naitwa Bosco. Bosco tushai kujua ukicheza. Lakini hii yako ya kujifanya Mkorino ati umesema umeokoka ni wazimu. Kwa sababu wanaona ati wamejua nimetoka, nilikuwa mtu wa Moraa, sasa tena nimerudi kama nimebeba ngoma na kilemba. By the way hata walinifuata, mabeste zangu walinifuata. Na wakati huu kuna kitu sikuwa nimekuambia, nina nyumba 4. Na nyumba Huruma, na nyumba Mathare, na nyumba Kibera mahali kunaitwa Gatwekera, na nyumba ingine Isiri. Lakini kwa sababu ya uoga, nilikuwa nalala msituni Karura. Nikienda Moraa silali kwa hizo nyumba, nalala Karura.
Kuzunono unaweza patikana tu yeah.
Yes. Na hiyo ndio inaleta lile neno linasema kana kwamba mwenye dhambi huwa anakimbia hata wakati akimbizwi. Unaona? Nilikuwa naona roli ya polisi ikikuja, hata kama inaenda garage ninahepa.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa na maisha mbaya sana.
Yeah.
Na kwanza ile kisa ilikuwa mbaya sana. Ni siku moja nakumbukanga nilienda Dandora, mahali kunaitwa Gitare Marigo. Kuna kakijiji kakoko kanaitwa Gitare Marigo kako Dandora. So nilikuwa nikaona karao. Na huyu karao alikuwa anaenda anaenda speed. Nikafikia huyu karao ni mimi nakuji. So nikahepa. Mark this, the only kabush ambao kalikuwa Gatwekera kwao Kaslam, ndio nilienda nikajificha. Kumbe huyu karao alikuwa anatafuta mahali pa kwenda kukojoa. Acha nikwambie huyo karao alinikojolea hapo. Na saa hizo nilikuwa na pistol, hata nilikuwa nafikia. Yaani nikasema hata hili angenishika. Jamaa nimeenda nimejificha hapo, lakini kwa akili zangu zinaniambia huyu jamaa aliniona ni kunitesa na nite. Akakojoa the same same kabush kwa sababu ndio kalikuwa kwa hiyo kijiji na ndio nimejifi. So unaona zile vile shetani anafanyishanga mtu kazi.
Kazi mbovu hiyo.
So nilipoleta gun nikaiweka huku kwangu. So gun sasa mimi nikawa ni kama ndio boss wa kikundi. Hawajaiona AK47 na nimeileta na ninajua kuitumia.
Na ni mpya na kuna lebo.
Kwanza nilikuwa na risasi over 100. Nilikuwa nimezinunua, nimetoka nazo huko. Risasi 100 ammunition ndio nilikuwa nazo. So nikawa sasa bunduki yangu ndio inakodishwa na magenge yote kutoka Michael,
Serious?
Kutoka Bahati, na mimi sasa nikawa niko Mura na bado mimi ni boss. Unaelewa? So tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo Tom Mboya Street hapo. Banki tukaiba mara tatu, mwaka moja mara tatu, mpaka wakaifunga na wakahama Wahindi. Juu walikuwa naamini hao watu lazima wawe wana collaborate na watu wa bank, which is true. Ukiona wizi yote kama ni wa benki, sio kitu mnaamukia, ni kitu ambayo inatokanga mchoro inataka kutoka ndani, then unawafikia.
Mchoro wa ndani sana.
One, yes, hawezi guess banki na pesa.
So ukienda kwa bank unajua kuna pesa na ziko wapi.
Unajua kuna pesa na ziko wapi. Na kabla tuingie kuiba, kuanza kuiba pesa, kuna jamaa wetu alikuanga pale makaburini. Huu wakati niko naiba spare part. Sasa ukazini yangu kuna jamaa mmoja alimkujia akamwambia, ama jamaa wanakuuzianga ma spare part za magari wanatokanga wapi na wanazitoanga wapi? Huyu jamaa akamwambia, ah, tutakukutanisha mmoja kwa sababu mmoja ni kazini yangu. So sasa mimi nilipokutanishwa na huyu jamaa, that is 1991. Nilipokutanishwa na huyu jamaa nikakuja kugundua ndiye alikuwa the former most wanted gangster, alikuwa anaitwa Gashui.
What?
Alikuwa anaitwa Gashui. Akasema nimekuwa nikinunua vipuli kwa huyu jamaa wenyu, na akaniambia nyinyi ndio mnaletanga. Akaniambia sasa nataka tuwafundishe job ambao
Hamtachoka.
hautachoka. Akaniuliza uko sawa? Nikamwambia kwa bunduki mimi niko roho juu. Akaniuliza mko wangapi? Nikamwambia tuko hivi na hivi. Akaniambia mimi kazi yangu ni kuchora pesa mahali ziko na nyinyi wa kuziendea.
Na nyinyi wa kuendea.
Akaniambia sisi tuko watu wawili, so nitawajoin pamoja ndio tunaenda na tutakuwa tunaendea pesa mingi. So hapo ndo tumeanza sasa kuiba robbery sasa za mabanki. Na nikakwambia hapo ndo tuliiba mara tatu. Mara tatu mpaka ikafungwa. Na mara ya tatu I was almost to be killed hapo Tom Mboya. Siku hiyo wako wametengeneza Globe Cinema, ilikuwa roundabout. Unaona vile ilikuwa ya zamani. Na nakumbuka tulipoiba na tuko tunataka kutoka na hizo pesa, kukawa na kizaazaa. Bag moja ilikuwa imejaa kona saba, ile fiber ya kona saba, tukazimwaga hapo barabarani na yeye ikaingia barabarani kuzichukua. Godharana yani. So ilipo Godharana sio tukatoka.
Mkatoka.
Lakini kabla tufike pale Globe, tukakuta polisi wa Central, Parklands na Pangani. Na usisahau bado mimi ni wanted. Kwa sababu bunduki ya serikali
Si bado inatafutwa eh.
inatafutangwa. So wakati ule tuko tumelala pale, watu wanatupiana, mimi nilijikuta katikati ya karao wawili. Huyu ni polisi ako saidi na polisi, una imagine polisi akikwambia take cover, unaweza omba ombi gani saa hizo? Wewe ni mmoja wale watu mnatafutwa. Lakini uko katikati ya polisi wawili wanakuambia take cover.
Hawajagundua ni wewe.
Hawajagundua ni mimi. Ni kurushia, ni kurushia. Sasa hizo watu wanarushia watu wenyu. Huwezi fanya mistake. Ati wanafikia mimi ni karao.
Oh, so wanafikiria wewe ni karau pia mwenye amevaa kiraia.
Juu nilikuwa nimevaa jacket ya leather na nao walikuwa wengi walikuwa wanavaanga siku hizo majacket za leather. So tuna shoot same na nina AK47 saa hizo. Na tumelala wapi? Nimelala hapa, karao ako saidi na karao. Unaweza omba ombi gani? Mimi niliambia Mungu, mimi naomba ukinitoa hapa mimi sitaiba tena. Na wacha nikwambie Mungu anasikia. Mungu ana haja sana na mbegu yake. Yule jamaa alikuwa amesimamia hiyo operation akakuja akasema watu waingie magari, hawa hizo wameingilia Kirinyaga Road. Kuna mahali kwa soko kalikuwa kanaitwa Ngara Grogon. Wataenda kutokea nini Ngara ya juu. So watu waingie magari wawazungukie. Zile magari zilikuja ni mapujo za Flying Squad. Nikajua nikiingia hii nitakiona. Nika assume kukakuja Mahindra nikarukia.
Unajifanya karau.
Si ndio? Niko kama karao sasa, hata ukiniona niko serious. Nimevaa serious, userious wa karao. Nimeruka na gani yangu kwa nini Mahindra.
Na wewe ni mwizi.
Lakini ni mimi ni mwizi na ni mimi na nimekaa upembeni.
What do you mean?
Nimekaa upembeni na gani yangu. Kwanza niko serious. Upembeni wa Land Rover hiyo Mahindra. Lakini plan yangu ilikuwa Ngara ninaijua vizuri. Tukifika Ngara nitaruka na nihepe. Na do you know that is what I did? Tulipofika Ngara nikaruka na nikahepa. Sasa wacha nikwambie, wale karao wote walikuwa kwa hiyo gari walivutwa. Wamebeba jamaa wanted Na bunduki na wamemleta mpaka Ngara na amehepa. Sasa mnaona kwa news karao amevutwa. Nikatoroka na nikaenda nikajificha Thika.
Ukaumeria. Thika town.
Yes, nilipokuwa nimejificha Thika town nikasema wizi nimeacha. But nikiwa huko mtu ambaye amesema ameacha wizi juu mara nyingi hiyo ndio mistake watu wanafanyanga, kujaribu kuacha vitu peke yao. Hauwezi. Na nguvu zako hauwezi. Na nilipokuwa na ukumbuke wakati huu kuna wakati mwingine unaenda unalaliwa na polisi, lakini kwa sababu uko na tupesa unatoa na unapenya. Especially nyakati hizo wakati wa Moi kulikuwa pesa zilikuwa zinatembea sana.
Yeah.
Na nilipotoka Thika, nikiwa Thika nikapigwa, kulikuwa na kamchoro kanaendelea mahali, na kulikuwa kuna ka supermarket fulani kalikuwa Ngara, ndio ilikuwa the only supermarket inajulikana area ya Ngara.
Those days.
Yes.
Yeah.
So tukaenda, tulipoenda katika ile kale ka supermarket, ajabu ni kwamba nyakati nyingi hata unaponikisikia hivyo bado ninasoma. Sahau.
Uko shule?
Niko shule. Nasoma mpaka najilipia school fees. Do you know, acha nikwambie, mimi nimejilipia school fees kuzuia mzazi asijue sisomangi. Kuna siku moja wazazi wameitwa shule, mamangu anasimamishwa mbele ya wazazi kupigiwa makofi vile nalipanga school fees. Mpaka nyumbani ananiuliza, kweli huko kuna Florence Muthoni mwingine? Muuliza ni kwa nini? Mimi najua nina deni. Lakini wazazi wanamwambia hapana. Walimu wanamwambia hapana, huyu analipanga.
Walimu.
Unamtuma pesa analeta. Kumbe najilipia kuzuia mzazi asikuje kumesea siendangi shule. Mara nyingi ni zile na miss. Ninasoma nikiiba.
Hey.
Do you know hiyo ndivyo inaendelea hata saa hii? Kuna vijana wengi sana wako shule. I know them, hata wale wengine nimefanya ushauri ambao wanasoma na unasikia bado wanafanya uhalifu.
So ulikuwa form?
So nilikuwa form 2 wakati huu. So nikawa ninaiba na nafanya nini? Maana mission hazikuwa ni kila siku.
Na uko shule.
Hizi mission si za kila siku. Mostly zilikuwa ni weekend ama Fridays. So wakati ambapo pesa zinataka kupelekwa bank ama zinaletwa.
So ukasikia kuna, yeah. Ukasikia kuna kamchoro kwa super fulani.
Yo, so nikisikia kwa kamchoro tukaenda. Nikiwa kule, guess what? Kati ya wale watu nililalisha ni deskmate. Wale nililalisha chini yeye.
Wenye uliambiwa lala chini.
Na kwanza yeye nilimkanyaga kichwa asiseme kitu.
Na alikujua?
Unaona? Alinijua. Na hata nilipoenda shule nikamwambia hizo story nisizisikie. Juu hakuna mask wakati huo kuko na CCTV.
Kwani mko mnavaa mask?
Tunaenda curve.
So CCTV ilikuwa ni macho ya mwenye mko naye hapo.
Yes, tunaenda curve. Unaelewa?
Hatukamkanyaga kichwa.
Nikamkanyaga kichwa. Na hata nikiwa shule the next day nikamwambia kile uliona kiishie na wewe. Unaelewa? So tulipofanya hiyo mission tukawa kumeharibika sana. Tunatafutwa. Mimi nililaliwa. Yaani nikashikwa. Nikapelekwa Nyayo House. Wacha nikwambie nilikaa 1 month. But hiyo 1 month ilikuwa ni kama miaka. Ulikuwa unasikia watu wanapelekwa Nyayo House wa bunge wanalia kama watoto.
The political prisoners.
Yeah.
Wakina Koigi Wamwere, akina nani?
Yes.
Yes.
Wanawekwa pale unasikia wanalia kama watoto. Mimi nilikaa huko 1 month na niliingia na jeans. Niliingia huko na jeans lakini kutoka ilikuwa karibu 3 quarter na kukulwa na panya. Na hiyo nyumba iko katikati ya city. Giza. Nikitoka huko nilikuwa nimemea mpaka manyoya.
Ulishikiwa wapi?
Nimeangukiwa tu Ngara. Unaona, bunduki ya serikali inatakikana. Unaelewa? So nikiwa pale food kuletewa, kabla ulikuwa unatupiwa food hapo chini, kulikuwa na kashimo hapo chini, lakini kabla hata uchukue hiyo food, panya zimekula nusu. Juu kulikuwa na mapanya zingine kubwa sana huko na uzioni, wewe unasikia tu panya zikikukula juu kuna giza. So makarao wakadecide, wakaamua kunipeleka Kitengela baada ya kujua nilikuwa na do, niwapatie pesa, then wakaniambia wataenda kuniulia Kitengela, na wakafaulu kunipeleka Kitengela. So walipofika Kitengela, karau mmoja akasema tusimuue, acha tumwache huku akulwe na fisi. Kulikuwa na mafisi juu pale tu karibu na ile nini kiwanda ya simiti ndio ilikuwa inajenga jengwa. Na by the way huko walikuwa na watu, kwa sababu huko niliona mifupa ya watu. So niliachwa
Usiku mchana?
mchana, niliachwa huko mchana nikufe.
Kama nimefungwa na makamba mikono na miguu.
Ah, aha.
So nikaachwa huko. Na nilikuwa na vidonda nyingi sana za kukulwa na panya. So nilipoachwa huko, Masai, kuna Masai walikuwa wanalishanga huko. Masai wakakuja wakaniona. Na nakumbuka hata Masai alinikata mkono kwa sababu alikuwa anataka kukata kamba. Na alikuwa na njora akakata, akanikata mkono. Unaelewa? Na akanipatia 30 bob za tusumuni.
Mm.
Akanipeleka kwa barabara ya hizi magari za kutoka Namanga, akaniambia hapa utapata gari na itakufikisha Mlolongo. So nikafaulu. Unakumbuka nimekuwa Nyayo House
Mm.
kwa mwezi, na sasa nimepata chance ya kutoka, lakini bado roho ya wizi haitoki.
Haitoki.
Na hapo ndio watu wengi hawajaijua. Unaweza kuwa jela na uwe bado hauko huru.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
I remember before that there is some time tulishikwa na nikapelekwa Kamiti. Kamiti prison. Tukiwa Kamiti nimewekwa section ya number plate. Unajua tumefungwa lakini tunaiba number plate tukiwa huko.
Ukiwa ndani.
Si ndio? Number plate zinatoka raia kwenda kufanya robbery na mmefungwa. So inakuonyesha nini? Wizi ni spirit. Unaona?
Yeah.
Juu spirit haisikii, mwili unateswa lakini bado spirit roho iko.
Roho iko tu.
Na mara nyingi ndio mistake watu wanafanya. Hata ukishika Kamau, ukishika Maina umuue, roho hiyo ya wizi haishi. Kwa sababu ni mara ngapi wizi umeshika umechomwa, lakini crime haishi.
Mm.
Juu hii ni spirit. So nikajikuta wakati huo tena nilipokuja nikahamia TZ.
Hey,
Unaona? Nikiwa TZ, kosi ni nini? Ni wizi. Doo zangu zikaishia huko. Zile nilikuwa nazo.
Tanzania.
Yes. Ile hoteli nilikuwa nakaa, neighbor kulikuwa na mzungu tu, tourist. Alikuwa nakaa, alikuwa na kamera. Hapo hata ndio mara ya kwanza nimeonea laptop. So ilipoisha niliingia kwa kanyumba kake nikabeba laptop na kamera. Lakini kabla ya kutoka nimepatana na jamaa moja hapo ameniambia, nikiwa nimetoka tu nimeingia kwa kakibanda. Yule mzee, na huyo mzee nilikuwa nimezoea kupita hapo. Nikiwa nimekaa hivi nikule lunch alafu ni hepe. Matangazo ikatangazwa. Hoteli ya kifahari mahali fulani imeibiwa, mtalii amepoteza vitu zake na yule ameiba anasemekana ni mgeni.
Ni mgeni.
Mzee ako hapo. Unajua shetani anakuwekanga alama. Mzee akaniambia, ndugu yangu, kulingana na matangazo ambayo yametangazwa, inaonekana ni wewe.
Ay, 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 ay.
Akatoa firimbi. TZ. Akapuliza firimbi. Baada ya dakika mbili makarao wamenikuta. Kwenda kupiga tero kwa bag, kamera na laptop. Sasa ujue nilienda Tanzania sijulikani, watu wetu wajui, marafiki zangu wajui, na nimeshikiwa TZ na wizi. Sasa nimeanza maisha ingine huko, hata huwezi letewa food kwa sababu nani atakuletea? Hakuna mtu anajua uko TZ. Unaelewa? Sasa ni wacha nitesekee huko. Nilikuwa nimemaliza mwezi moja, nilikuwa nimepelekwa mahali panaitwa Mtwara. Nilikuwa nimefungiwa Mtwara. Nilikuwa nahamishwa nipelekwe mahali panaitwa Lindi. Tulikuwa kama wafungwa. Sasa tulikuwa tunaenda kile gari za jela za kwao sijui kama leo wamechange. Ni kicontainer kinavurutwa na katingatinga, hizi tingatinga kama za kulima. Kicontainer kile ni kama hizi gari zinabebanga majani. So tulikuwa tumefungiwa hapo, tunasafirishwa kupelekwa jela ya Lindi.
Mm, mm. Yeah.
Hiyo kitu ikaanguka, mlango ukafunguka. Wa TZ hawahepangi. TZ wanatoka wanajipanguza vumbi, wanakaa hapa.
Sema, tumeanguka bwana eh.
Wanakaa hapa. Mimi nani? Na nimevaa zile makongoro za jela. So mahali nilitokea kaboma hivi juu nataka kuchange hizo nguo. Nikakuta rongi ya kirongi ni kama kia watu 10. Kirongi kikubwa. Nikasema hata kama, na nilikuwa na kamwili kadogo sikuwa hivi. So nilivaa nikakizungusha hivi kakakaa skirt. Unajua hata nakumbuka nilikata kamba ndio nilijifunga na kishati na sina viatu. Nikahepa. Barabara nilitokea nikakuta lori imepakiwa ina namba za Kenya. Nikasema hapa stoki. So nikiwa nimekaa hapo nikasikia majamaa wanakuja kwanza wanaongea Kikikuyu. Wametoka hoteli wanaongea Kikikuyu. Hey, nikaenda pale nikawasalimia nikaambia mimi nilikuja kazi huku, yule nilitakuwa amenitesa. Singewaambia ni wizi. Amenitesa hata nikuhepa nina he. Sasa yule jamaa akacheka akaniambia, sasa wewe unakaa kama comedian. Unajua hii lori inabebanga watu wawili, driver na tani boy.
Sasa wewe utabebewa wapi? Nikamwambia mimi pale popote. Huyu jamaa akacheka akaniambia, unataka kubebwa? Nikamwambia eh. Akaniambia utabebewa na kile nimebeba. Nikamwambia eh. Jamaa akanifungulia tandarua. Unajua lori ilikuwa imebeba nini? Ngozi mbichi za ng'ombe. Na kwanza hataki nikae juu, nikae ndani ya hizo ngozi. Umevaa nguo mbaya, eh? Alafu unataka nikatoboloka shimo kadogo, nikafungiwa kwa tandarua na kulikuwa na jua. Uso una mateso mpaka unatamani kufa. Unasema Mungu ataheri ningekufia TZ kuliko kutoka hapa nikuwe vile.
So ukaingia ndani ya mangozi?
Nikaingia ndani ya mangozi na ikakazwa. Hilo lori ikakazwa. Hata joto si mbaya, harufu. Juu hata zingine zilikuwa na wadudu. Hivyo ndivyo shetani hutesa mtu. Na lori likaondoka. So gari lilipofika mpakani pale Hispania, tena nikafunguliwa juu lazima ipigwe tero. So ule driver akanionyesha ka shortcut ka kupita ni wa kutembele gari zikishakaguliwa. So kale ka shortcut nilipopita nikapotea. So wao wakakaguliwa na wakae. Mahali ilitokea kulikuwa kunauzwa tumbuzi na Wamasai. Na sina pesa. So nikiwa hapo mama amekuja ameniuliza hii mbuzi. Mimi nishaikula pesa za wizi lakini hizo pesa ziliniuma kulingana na mahali huyo shosho alizitoa. Sasa ilibidi niachilie, nikamwambia hii mbuzi inauzwa 500. Shosho akafungua kakashuka kanipatia zile 500 na akakimbia kubai kamba.
Oh, ulijifanya mbuzi ni yako?
Nilijifanya ni zangu tena kulingana vile nimevaa hata vile nanuka. Huwezi nilinganisha na hao Masai. Ni manguo fani unanuka vibaya na una viatu.
So ukasema hii ni ya 500.
So nikapewa so 5. Mimi shosho kutoka tu hivi.
Unauza mbuzi ya watu.
Mbuzi ya watu nikaingia. Kulikuwa na kamlima hapo, kulikuwa na zile gari tugari twa kuangalia tulikuwa tunaleta watu mpaka nini Mlolongo. Nikaingia kwa kagari. Nilipoingia kwa kagari, watu wote waka force nisikae ndani, nilikuwa nanuka vibaya na nilikuwa nimevaa fani. So tunaona ni kama mtu wazimu, ni kama nini. So nikiwa pale juu kuangalia pale chini, maana hiyo soko ilikuwa chini. Naona shosho anavurutana na mbuzi na Masai. Shosho anajaribu kutafuta yule mtu amemuuzia. Hao ombi yangu ilikuwa ni moja, tutoke hapa. Na nilifaulu kutoka huko. Nataka niikatakate kwa sababu ni hadithi kubwa. Kisa ambao sitasahau. Maana hiyo ndio kisa ambao kilinifanya nijue na nimpende Mungu. Tumechoroa kuiba mpaka Mungu wa Hindi. Forest Road.
Now, kwa hivyo ulimanage kutoka Hispania na ukarudi.
Yes. Kurudi nimerudi.
Na hutaacha kuiba.
Na sijaacha. Unajua ni roho. Haijahudumiwa kiroho. So inatoka, ina relax, inaamka tena.
So mkachorewa kuiba,
Kuiba, tukaambiwa kuna kamsikiti kalikuwa hapo Forest Road, kawaidi ka temple, na kalikuwa na kamungu ka dhahabu. Kamungu kawahenguru kale, kamungu kang'ombe ka dhahabu. Tukacholewa.
mkaibe kamungu.
Ngoja. Tulipoenda pale tukakuta kale kamungu kabla Wahindi waombe, kuna maziwa imewekwa hapo na paketi za KCC. So kuna kasinia wanamwaganga hiyo maziwa ikiisha wanasema Mungu ame accept nini? Fali. Juu nilikuwa nakumbuka siku nilikuwa nimekunywa dawa sana. So zile kushukisha hizo dawa tulikunywa maziwa ya huyo Mungu. La ajabu huyo Mungu ajitetei na maziwa yake, tulikunywa hizo maziwa tukachukua kamungu na tukaenda nako, tulikuwa majamaa wanne. Tukaenda nako Isiri. Na wacha nikwambie kalika kwangu siku ngapi? 7 days.
Kamungu.
Kamungu. Sasa ajabu ni mimi kila mtu alikuwa na uoga kwa sababu alikuwa anasema hiki kitu kunajua tunaona kama movie za nini zitabadilika kiwe nini kiwe mtu nikaweka. By the way ninaamka asubuhi nakuta ako kamungu akajahama mahali tulikaweka. Nikamwambia tu hapa kuna Mungu ako hapa. Vumbi ajipanguzi, ahami, ajitetei. Na after 7 days tukamgawana na Hacks wakawa pesa huyo Mungu wa Wahindi. Na ilikuwa imetangazwa Parkland mzima Pangani kana kwamba yule atapata huyu Mungu zile pesa atapewa.
Mungu amehijackiwa.
So yes. So tukiwa tuna plan tena kwenda kuiba Guru Nanak hapo.
Na kalikuwa kadhahabu.
Kalikuwa ni Mungu, gold, pure gold. Pure gold.
Mulikauza.
Hai. Kwanza mimi niligaiwa saidi ya ng'ombe ya kichwa. Juu watu wengine walikuwa wanaogopa, walikuwa wanasema kitakuwa kitu tofauti. Hiyo ikagawa na nikawa nikatumia kugawa tu piece tudogo tudogo, tunauza, unapata 15,000, 20,000, tu piece tudogo tudogo.
Aiyae.
Yes, nilikaa nayo karibu miezi.
So na Wahindi walilia sana na hatukumrudisha. Wahindi walilia sana. Una imagine kuwa umebeba Mungu wa Wahindi, Wahindi wanalia Pangani, Parklands, na hatukumrudisha na hakujirudisha. By the way, hata hakujitetea. Unaona? So nilipomaliza kuiba huyo Mungu, mimi ndio tulikuwa tumeplan kwenda kuiba Guru Nanak, pesa za hiyo community. Walikuwa wanachanga. Hiyo iko pale karibu Park Road. Na ujue iko karibu tu na kwa Flying Squad. Ujue hizi ni mbaya. So tulikuwa tumeplan kwenda kuiba, the mission aborted. Juu ile gari tulishika si ilikuwa na tukakimbizwa sana tukiwa watu wanne. Wawili wakaingilia Rescos na sisi tukaanza kurudi tukiwa tunaingia pande ya Ngara ndani. Pale kuna kuanga na hoteli ya Blue Hat. So hapo ndio nilipigwa risasi ya mguu.
What?
Si umeona na chuchumaa. Hapo ndipo risasi ya mguu nilipigwa mbili, nikapigwa hapa ya paja na hapa chini risasi. So yule jamaa tulikuwa na yeye, kulikuwa ni usiku, akasema sitakuacha. Akanibeba, na kwa bahati ama mapenzi ya Mungu wakadecide sitakaa vile nilivyo, niende nipelekwe Kenyatta, kama ni mbaya ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya.
Lakini wacha nikwambie, kufika Kenyatta nikuta nimegojwa kama ugali moto.
Na mabongo.
OCPD, OCS wa Kasarani, Pangani, Parklands, Central, nikawakuta wote huko. Mimi hata nasukumwa na kale kagari. Kitu ya kwanza niliwekwa ni pingu. Hata sikushughulikiwa, pingu ndio niliwekwa. Unaona, kila mtu anataka kuona huyu jamaa ambaye amesumbua hivyo. Tulikuwa tumetesa. That is 1993 sasa. So nilipo na ukumbuke kuna jaji nilikuwa nimekutana naye alikuwa anaitwa Bernard Chunga.
Bernard Chunga.
Yeah.
Yeah.
Bernard Chunga alikuwa ameniona akinishika na hongara natoka. Mara ya pili aliniambia, mahali nitakushikia nitakunyonga.
Wewe.
Na that is what had happened. Mimi nilipoapia kotini nilikuta Bernard Chunga. Hata haku, do you know haku kesi aliniuliza, customer umerudi? Akavunja kalamu. Mimi kwa sikia kalamu zinavunjwa, akavunja kalamu. Next case. So mimi nikaanza kuserve. Nikastakiwa na robbery violence stroke 2. Ilikuwa ni kunyongwa. Apili kakataa na nikaanza maisha ya kugojea kunyongwa. But hapa ndio ushuhuda ulitokea. Nikiwa jela that 1993, Kamiti, niko Kamiti kwa maximum, niko na mimi sasa ni mtu wa capital offense.
Sasa umepelekwa wapi?
So pale nikiwa Kamiti, mmoja alikuwa ametembea 1993 kuja kuona wafungwa wa political prisoners, akina Koigi walikuwanga wako Kamiti. So Moi alipoingia, King'ora ilikuwa inalia. Na ukumbuke kule tulikuwa tunatiana moyo, bana ukisikia unatakiwa kuuliwa, watu hawaogopi, mnawekwa ward moja, watu hawaogopi. Nasikia mtu akisema, tusiogope, kule mbinguni tunaenda hakuna kufa, tutapewa mili mpya. Sasa watu wamejicomfort mpaka watu wamenona.
Yeah. Yeah.
Watu wamejicomfort mpaka wamenona. Unaona? Hata wakai ni kama watu wanakufa. But me I used to see people going, hawarudi. Na ile kitu iliniuma ni kana kwamba kuna watu nilikuwa najua mtaa Isili, Huruma, nimewakuta huko wanaenda na kesi za capital offense. Na huyu mtu hajaiba. Huyu hatajui hizi ni nini. Nijua alikuwa anatembea na mtu fulani.
Yeah.
Ameenda na kesi ya mtu. Amefungwa. Kwanza wengine hata niliwaacha Wengine hata nilijua hata kama walinyongwa ama wakauliwa.
Ndani.
So nilipokuwa pale ndani nikamwambia Mungu, ukinipatia chance, hata si ya kutoka juu, sikuwa na mind ya kutoka. Nikipata mtu nitakuwa nikimtuma aambie watu waachane na crime. This is what happened. Moi alipoingia, mimi nilikuwa na crutches. Nilikuwa natembelea crutches. So yes, juu ya zile bado mguu ilikuwa haiko.
Juu ya zile risasi ambazo ulipigwa.
So nilikuwa natembea na crutches. So King'ora ilipopigwa nikawa natembea na crutches. Do you know what happened? Moi alisema nipitishwe niende pale kwa podium. So nilipoenda kwa podium, mimi nilikuwa nafikiri nataka kuuliwa mbele ya watu niwe funzo.
Funzo.
Nilipofika pale na age yangu na kamwili, nikasema huyu mtoto, huyu kijana nimemwachilia ndiye akaserve mamake.
What?
Yeah. Mi pardon yangu nilipewa direct 1993. Nilipewa direct. Huyu aende akaserve mamake. Do you know hata nilipopelekwa home, madhe aamini kwa sababu nilikuwa na tabia za kuepa jela. Nimeepa inda. So madhe aliponiona hata alifikiria huyu jamaa huyu amehepa.
Amehepa tena.
Na ujue saa hizo commandant wa jela ndiye ameamrishwa nipeleke home.
Na akaambia madhe, huyu mtu wako ni wa Mungu, mtunze. So from that day ndio niliamua, mimi Mungu nilikuwa nimekuomba ukinipatia chance, na sikuamini chance itakuja namna hii, lakini wewe umeonelea ni kama nimezaliwa tena.
Yeah.
Juu nina capital offense, watu hawaachili wangu wala watu wanajua wa. So mimi nikasema nitaanza kufuata wale watu wanafanya crime na madawa. Juu madawa nilikuwa nimekunywa heroin, cocaine, everything. Nimetumia hizo vileo za aina yote nilikuwa nimetumia. So nikasema ikiwa Mungu amenipatia chance nitafikia wale watu ambao, na nilianza kufuata wale watu nilikuwa najua hizo masquad, Huruma, Bahati, Kayole, Korogocho, nikaanza kufuata hawa watu. Na from that day hiyo ndio kazi ninafanya. Na nimefurahia sana kuona kana kwamba ukishare story yako, wale watu ambao wako kwa hizo vitu wanakuaminia. Na wale watu story wanaaminianga sana sana story yake kuitoa. Ukipata mtu anafanya crime hawezi aminia mtu yote.
Mm.
So ataaminia mtu ambaye wanarelate.
Yep.
So nimejikuta kutoka hiyo tukaanza hivyo, na nimefanya hiyo kazi, na ndio nafanya Gachie na maeneo ambayo yamenizunguka, na mimi huzungumza kwa mashule na pia katika maeneo ambayo nimealikwa, huwa nina ushuhuda huo. At least mtu si awe kama mimi, niwe kitabu asome na mimi, asifike mahali nilifika, na ajue kana kwamba uhalifu haulipi, na kama ulilipa ulinipotezea time na uwezo wa kutembea, although si regret kwa sababu I'm a living testimony ya kile Mungu anaweza fanya.
Yep. Asome. Yep. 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 Testimony.
Yes.
So God alikuweka specifically hiyo siku wakati ambapo rais mstaafu ambaye hata ni hayati anapokuja, akakuweka hapo specifically mkutane naye, ndivyo kwa kuwa pardoned.
Yes. Yes. Yes.
Otherwise wewe ulikuwa wa kuenda ukienda.
Mimi nilikuwa naenda. Na unajua huyo mzee alienda nikitafuta njia za kumkuta.
Hey, wewe.
Kila nilipokuwa napanga, nilikuwa napanga tu kwenda kumwambia mimi unaweza kuwa hakumbuki, lakini mimi ni mazao. Na kuna so many success stories ambao zimetokana na kwa mimi kuachiliwa, kwa sababu wale watu nimefikia na wengine wamechange.
Yeah. Yeah.
Kama singepata fursa kama hiyo hawangeweza. Although ni vizuri watu wajue kana kwamba roho ya wizi haiwezi, hata tukileta helicopters, hata tukiongeza mapolisi wale wanasema sijui wawili kwa 100, hata wakiletwa 99 kwa 100 hawawezi kudina roho za wizi.
Mm. That's a spiritual, it's a spirit.
Haiwezi. Hiyo ni spiritual. Mambo ya kiroho lazima ing'ang'ane, idiri, watu wadili nayo kiroho. Uhalifu haulipi. Na kana kwamba unajaribu ama uko kwa uhalifu, njia mzuri ya sasa ni kuepukana tu nao. Na ukitaka kuepukana na koti na jela na kuumizwa na polisi, njia ya pekee ni kuachana na uhalifu. Juu hiyo tu ndio itakayosaidia. Na again, wazazi, mzazi awe ndio mtu wa mwisho atakayeachilia mtoto wake. Kwa sababu mimi huwa nasemanga kana kwamba, although sitaki kubeba blame hiyo, kana kwamba ikiwa mamangu wazazi wangu wangekuwa wamekaa karibu na mimi, wangegundua wakati change ziliingia.
Mm. Yep.
Mara nyingi kile kinafanya unasikia mtu ameingilia uhalifu, madawa nini, ni kwa sababu mzazi amekosa ule ukaribu, kwa sababu hata hatambui wakati ambapo mtoto wake ana haya mabadiliko.
Yeah.
Maana kuna vitu ambavyo tukipata mtoto hajaajiriwa ana simu ya 100,000, mtoto hajaajiriwa, haujiulizi imetoka wapi.
Ujiulize ametoa wapi?
Kiatu sio kile umemnunulia, vitu zile ako navyo, gari umepata mtu ana gari, lakini ukiangalia vizuri sio pesa zake. Hata mzazi una ushuhuda. Tafadhali tuongeleshe watoto na wacha kile kijiko kiitwe kijiko, kwa sababu tusipofanya hivyo generation tulio nayo hatutaweza kuifikia.
Yeah. Crime does not pay. That is a very, very strong warning to you that crime doesn't pay at all. So kama uko katika vitendo vya uhalifu, the earlier you change, the better. Because katika vitendo hivyo, kuko huko pia na wewe shetani anawindana na wewe akumalize. Kamiti is my name, but ninajua ya kwamba kupitia ushuhuda wake mchungaji Frank Maina umeona pale ambapo Mungu hutoa watu. Sasa Mungu amekupa nafasi ya kuweza kusikiliza na kutazama huu ushuhuda so that you make a sober decision.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka. Are you for real?
We never thought that